Wa dawa kuendelea. Hebu sasa tuungane naye George Maringa tupashe mengi zaidi kutoka kaunti hiyo ya Isiolo na pengine Meru. Je, maswala ama mambo yakoje maeneo hayo? George Maringa, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe mengi zaidi. Hawa nzige wamefika maeneo gani katika kaunti ya Meru na vilevile tukizungumzia kaunti ya Isiolo?
Naam, asante sana bila shaka Wambua na watazamaji wa KTN News. Bila shaka wadudu hawa nzige waliripotiwa kuonekana mara ya kwanza katika kaunti ya Meru siku ya Alhamisi wiki iliyopita, ambapo walioonekana pale walikuwa kama vile kaunti ilivyoweza kuripoti kwamba hao hawakuwa nzige, walikuwa ni grasshoppers ama wadudu wengine ambao sio nzige. Lakini siku tatu baadaye nzige wali, siku mbili baadaye nzige walivamia ama walifika kutoka maeneo ya Isiolo na Marsabit, wakaweza kufika pale katika eneo haswa la Kachuru ambapo ni eneo ama inapatikana katika eneo bunge la Igembe Kaskazini. Wadudu hawa vile vile wameweza kupatikana katika maeneo mbalimbali kutoka awali mapema hii leo asubuhi. Mwenzangu mwanahabari mpiga picha Edwin Gitonga aliweza kuabiri ndege ili kuweza kushuhudia maeneo haya haswa katika maeneo ya Kipsing, Oldonyiro, Meiban, Sereolipi na Archers Post ambapo aliandamana na ndege ambayo inafanya surveillance ama inathibitisha ama inajaribu kuangalia ni maeneo yapi ambayo yana nzige ama yamevamiwa na nzige. Kulingana na picha hizo kama tulivyoweza kuona ni kwamba wadudu hawa wameweza kuvamia maeneo hayo, na kuna maeneo ambayo kuna vichaka na mengine ambayo kuna ardhi kavu. Hiyo ardhi kavu tumearifiwa kwamba maeneo hayo ndio nzige wameweza kula ama kuvamia ama kula majani ya miti, nyasi na hayo mengine ambayo yamebakia ya kijani, maeneo machache tu ambayo yana kijani ndio basi maeneo yaliyosalia ama yaliyonusurika ambayo bado hayajavamiwa na nzige. Lakini kuu ni kwamba jeshi kuu ama jeshi kubwa zaidi ambalo limeripotiwa watazamaji, ni kwamba limekuwa na urefu wa kilomita 12 ama kwa Kiingereza limekuwa 12 kilometers in radius. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kwa umbali wa kilomita 12 na kuarifu kwamba basi nzige hawa wapo katika idadi ya mamilioni na hivyo basi na wanahamahama. Kwa hivyo imekuwa ni shughuli ambayo mara wanaonekana eneo hili ikifikia asubuhi ama usiku. Nzige hawa wanatulia mahali pamoja, lakini ikifika asubuhi jua linapochomoza basi ni kama vile linawachokoza na hivyo basi wanaanza kupaa na kuelekea maeneo mengine. Lakini ifahamike kwamba nzige hawa wakiwa hewani ama wakiwa angani wakisafiri, wanapofika chini wanataga mayai yao, na hivyo basi wale wadudu kabla ya kupata mawingu ya kupaa wanaanza kula nyasi iliyopo chini wakiwa bado ni katika ile hali ama kile eneo lile ama ile hali ya viwavi ama wakiwa bado caterpillars. Lakini wakisha pata mbawa za kupaa ndivyo sasa wanaanza kuvamia maeneo ama miti ambayo ipo katika maeneo ya juu ama majani, na hivyo basi jeshi hili limezidi kuongezeka. Tumeshuhudia katika maeneo ya haswa tunaarifiwa kwa hivi sasa jeshi hilo limekita kambi katika eneo la Archers Post kaunti ya Samburu, na hivyo basi muda mfupi kutoka sasa tutaweza kwenda pale tuone iwapo sasa tutaweza kuwaona wakiwa kutoka ardhini, japo wakiona binadamu yoyote ama kitu chochote kama vile ndege, gari, wanaondoka. Hivyo basi hili limetatiza kwa aina yake ama kwa kiwango unyunyizaji wa dawa ili kuweza ama kuwaondoa ili kuweza kuhakikisha kwamba hawapo katika maeneo hayo. Kwa hivyo maeneo yaliyoathirika haswa ni Marsabit, Samburu, maeneo ya Isiolo na vile vile Meru, manake Meru kuna hao ambao wanahama wanarudi. Kwa hivyo basi Meru haijaathirika sana, na ifahamike ama kuweka wazi ni kwamba mimea ya miraa na vile vile viazi tamu na mimea mingine haijaweza kuathirika, manake hiyo inapatikana katika maeneo ambayo ni yana baridi, lakini maeneo yaliyo na joto ni Kachuru, Igembe ya kaskazini ikipakana na kaunti ya Isiolo kuja hivi hadi Samburu kuelekea hadi Marsabit na kushikana na Garissa na Wajir. Wambua.
Nam, asante sana.